Salimia jirani yako, mwambie Yesu anakuja. Kaa tayari. Asante. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya fursa hii adimu ambao mtumishi umeweza kunipatia nikaweze kushiriki neno kwa kifupi. Najua ni wakati mgumu, najua sio rahisi, hasa wakati ambapo mtu anataka kuumwaya moyo wake ili aweze kutoa machungu yaliyo ndani yake na unajaribu kuzuilia, sio rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme kabla nisijalete neno, nilikuwa hapa muda sio kitambo sana, na nikaondoka bila kuweza kukuja kumuona mzee. Bwana Yesu asifiwe. Mzee alinipigia simu nikiwa nimefika Bungoma, akaniambia, "Pastor, nimesikia umekuwa tu hapa kwa ujirani wangu, imekuwa vipi haujanipitia?" Na ilikuwa ni vigumu kuweza kumjibu. Bwana Yesu asifiwe. Maana nilijua ningeweza kuingia, mzee haikuwa mtu ambaye unaweza ingia na ukatoka tu hivyo. Praise the name of the living God. Muda ulikuwa mfupi kwangu na ilikuwa ninakimbia. Kwa hivyo nikajua nikiingia, mzee hutaka kwanza mama andae kikombe cha chai, muweze kupiga gumzo hapa na pale, ikawa kwamba haingewezekana. Nilichomwambia mzee, nilimwambia mzee, nitakapokuja next, nitakuja kwako moja kwa moja, sitapita kwingine. Sikujua itakuwa hivi. Sikujua itakuwa hivi. Sikujua. Mpendwa, ukipata fursa ya kufanya jambo, fanya, usiahirishe. Fanya, usiahirishe. Kama ukipata fursa ya kumtembelea mtu, tafadhali tembelea, maana hatujui kesho. Nataka nisome neno kwa kifupi, maana pia ni mwanangu wa kiroho, mengi tutayasema kesho, lakini kwa sasa, kwa sababu tunalia na tunaomboleza, wacha niseme hivi, niweze kupatiana tu neno la himizo na kisha tuweze kuendelea na kuangalia, kutazama mwili. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Yeremia, mlango wake ni wa 29, mstari wa 11. Nitasoma ule mstari mmoja tu. Biblia inasema hivi: "Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho." Bwana alibariki andiko. Wapendwa, wana wa Israeli walikuwa wanapitia kipindi kigumu, walikuwa wamewekwa katika utekwa nyara, walikuwa ni watu ambao wamefungwa, lakini Mungu ananena na wao kupitia mtumishi wake Yeremia. Anawaambia, licha ya kwamba mmetekwa nyara, licha ya kwamba mnapitia hali ngumu, msione kana kwamba nimewatupa. Praise the name of the living God. Wapendwa, kipindi hufika katika maisha, mtu ukajiuliza, "God, where were you?" Praise the name of the living God. Kipindi hufika katika maisha ukaona kana kwamba Mungu amekuacha. Ninajua hasa wakati huu, wakati huu watu tunajiuliza maswali mengi. Wakati huu wengine tunaona ni kana kwamba there is no God, but I'm here to encourage somebody ya kwamba pana Mungu bado mbinguni na anawazia yaliyo mema. Praise the name of the living God. Licha ya hali ngumu, licha ya machozi, licha ya kumpoteza baba, licha ya kumpoteza mume, licha ya kumpoteza mjomba, licha ya kumpoteza kukaa, nimekuja niwaambie bado Mungu anawazia yaliyo mema. Praise the name of the living God. Nimekuja nitie mtu moyo, sio kwamba Mungu amekuacha, sio kwamba Mungu haoni. Wapendwa, Mungu yuko kwenye kiti chake cha enzi na anatazama yote yanayotendeka. Kila kitu hutendeka kwa wema kwa wale ambao wanamjua Yehova. Wapendwa, nimekuja niwatie moyo, tusihuzunike kama wale ambao hawajui, tusihuzunike kama wasio na tumaini. Bado Mungu yuko mbinguni na mipango zake kwetu ni mipango zilizo mema. Praise the name of the living God. Mungu hajatuacha, Mungu yuko hapa na familia. Nataka niwaambie, bado anawazia mema, sio kwamba amewatupa. Watu wa kanisa, I am here to encourage you. God has good plans in your life. Sio mipango ya kuharibu, sio mipango ya kubomoa, lakini mipango ya kuwapa tumaini la maisha. Despite all, there is hope. Licha ya yote, kuna tumaini. Licha ya yote, Mungu anatuwazia yaliyo mema. Licha ya yote, bado kuna kesho yenye heri.
Jina la Bwana lipewe sifa. Wapendwa, hilo ndio ninahisi nikawaambie siku ya leo na kwa wakati huu, tusione kana kwamba tumewachwa, bado anatuwazia yaliyo mema. Ndani ya ugumu huu, ndani ya uzito huu, kuna mambo mazuri Mungu ametupangia. Praise the name of the living God. Baba, nataka niseme asante. Wewe ni Mungu ambaye ni mkuu. Hakuna linalotendeka hapa duniani likakuja likakushtua. Kabla haijawadia mambo haya, Bwana, wewe uliweza kujua itakuwa hivi. Baba, tunakushukuru Jehova, maana unasema tunakushukuru kwa kila jambo, kwa sababu ni kwa mapenzi yako kupitia mwanao Yesu Kristo. Nataka niseme ni asante Jehova, nikiomba ya kwamba Bwana, neno hili likapate nafasi hata tunapoomboleza na kulia. Baba, tujue kwamba haujatuacha, tujue ya kwamba bado unatuwazia yaliyo mema. Asante kwa sababu ya familia, asante kwa sababu ya wanakijiji, asante kwa sababu ya kanisa wote. Baba, twajikabidhi mikononi mwako, maana msiba huu uliotusibu ni mzito, lakini Baba tunatumaini ndani yako. Nasema ni asante, maana unatenda, na ni katika jina kutoka Yesu Kristo ninaomba na hata kuamini, na mtu aseme amen. Thank you.